Viongozi wa dini wanao wajibu mkubwa sana wa kuamua aina ya viongozi wanaowahitaji. Mimi nataka niwaombe wachungaji, mkipoteza muda mwingi kuomba Mungu awape kiongozi mzuri, baada ya Mungu kuwapa, mtakuwa na muda mwingi wa kumshukuru Mungu kwa kuwapa kiongozi mzuri kuliko kuacha mkasema wacha liende alafu tutafanya baadaye. Mtachukua muda mwingi wa kuomba badala ya kumshukuru Mungu. Sasa tunakwenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Wananchi walioko kule wana dini zao, wana viongozi wao. Tena viongozi wa dini wana nguvu kuliko mtu yoyote. Baba Askofu, hili mimi naweza kuwa shahidi. Kiongozi wa kiroho ana nguvu kuliko kiongozi wa kisiasa, kwa sababu anaweza wa kumwambia mtu chochote na mtu akafanya chochote. Kama kiongozi wa dini mahali fulani aliwahi kuambia watu na tujifungie ndani humu tujichome moto tumuwahi Mungu mbinguni, na watu wakakubali, huyo mtu sio wa kupuuza kabisa. Mtu mmoja mahali fulani, mimi sijui alitumia Biblia, maana mimi sio mwanatheolojia, nazungumza kama muumini wa kawaida. Akafika kwenye madhabahu, akasoma mstari mahali fulani, alipomaliza akaanza kuwaeleza waumini. Baadaye akawaambia, mnajua tumechelewa. Mungu anasema ni lazima tumfuate, wala sio kesho, leo. Hawakurudi nyumbani kuaga watoto wao au mume wao au jirani yao. Wakasema leo tunakwenda. Na namna ya kwenda wakaichagua, tutajichoma wote humu ndani. Mtu mwenye uwezo wa kushawishi kwa kiasi hicho hupaswi kumpiga vita, jiunge naye ili unalolitaka akakusaidia kulifanya. Ndio maana nimekuja kwenu kama naibu waziri mkuu wa serikali hii kuja kuwaomba. Tunao uchaguzi unaokuja, twende tukawaambie waumini wetu wachague viongozi wanaofaa, na kwa kweli wachague viongozi ambao wataleta maendeleo. Twende tukahubiri watu kwamba makabila yao, dini zao, mahali wanakotoka, asili zao si muhimu sana kwenye ujenzi wa taifa letu, na badala yake tuungane kama taifa, tupendane, tuthaminiane, tujenge taifa letu, na mwisho wa siku watoto wetu wakute Tanzania iliyo bora zaidi kuliko tuliyoikuta. Na hili linawezekana.